Mitandao ya kijamii kumekuwepo na maneno ambayo yamekuwa yakidai kwamba Kajala na Harmonize wamekuwa wakitoka kimapenzi. Hayo ni maneno ambayo yameendelea kwa muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii, na kuna siku Harmonize iliwahi kuwepo Instagram anazungumza na mashabiki wake, wakamuuliza kuhusiana na Kajala na akasema hamna lolote ambalo linaendelea. Sasa japo kelele hizi hazikuendelea kusimama au kuisha, bali ziliendelea tena kwa muda mrefu sana, kwa sababu watu hao wawili wamekuwa wakidaiwa kuwepo kwenye uhusiano wa kimapenzi kwa muda mrefu pia. Na usiku wa kuamkia leo kulifanyika uzinduzi wa tamthilia ya Jua Kali, tamthilia ambayo ilizinduliwa pale maeneo ya Mlimani City. Na kwenye tamthilia hii mwandaaji ni mtu wa karibu kabisa na Kajala, yani hapa namzungumzia Lamata. Na wakati tulipofanya mahojiano na Lamata kwa nini hatukumshuhudia Kajala kwenye tamthilia hii, alieleza kwamba casting kulikuwa hakuna casting ambayo inampendezea Kajala, ndio maana hajamweka, lakini yeye na Kajala ukaribu upo. Na tulipojaribu kutaka kufahamu labda anafahamu lolote kuhusu yeye na Harmonize, kuhusu Kajala na Harmonize, akasema hakuna lolote ambalo anaweza kuongelea kuhusu hao, kwa akataka libaki hivyo. Sasa usiku alialika baadhi ya watu, na katika watu ambao walialikwa alikuwepo Kajala, lakini alikuwepo Quick Rocka, ambapo Quick Rocka na yeye ni mmoja wa watu ambao wameshiriki kwenye tamthilia hiyo. Na mtu mwingine ambaye alikuwepo Harmonize, alikuja alifika pale kwa ajili ya kuja kutazama uzinduzi wa tamthilia hiyo. Na sehemu ambayo walikuwa wamekaa wasanii au watu maarufu, alikuwepo kaka Kajala, lakini alikuwa amekaa Quick Rocka na mtu ambaye anadaiwa kwamba ndo mpenzi wake sasa hivi. Pia Quick Rocka ni mmoja wa watu ambao walishawahi kuhusishwa kuwahi kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Kajala. Lakini kwa jana Quick Rocka alikuwa na mambo yake mengine, lakini Kajala yeye alikuwa na mtoto wake Paula ambao walikuwa wamekaa wanatazama tamthilia hiyo. So alipokuja kufika Harmonize, kwa sababu Harmonize huwa mara nyingi anatembea na kundi kubwa la watu ambao ni kundi la watu wake wa Konde Gang pamoja na security, walifika moja kwa moja na kuweza kukaa lile eneo ambalo walikuwa wamekaa mastaa au walikuwa wametengewa watu maarufu. Na wakati alipokaa pale, nafikiri Harmonize hakujua kwamba alikuwa amekaa karibu na Kajala, ila Kajala kwa sababu alikuwa anaona Harmonize anakuja, basi kwanza alichofanya alijitenga na masuala ya pictures, masuala ya cameras, yani hakutaka kuonesha ule ukaribu wa kwamba yuko karibu na cameras ili asije akaonekana kwenye hilo tukio na kuendeleza zile story ambazo zinaendelea kwamba yeye anatoka na Harmonize. So hiyo ni picha tu ya ile ya jana, japo hakukuonesha viashiria vyovyote vya Harmonize kuinuka kwenda kumsalimia Kajala wala Kajala kuinuka kwenda kumsalimia Harmonize. Na Harmonize hakukaa muda mrefu pale, aliinuka na kuondoka kwa sababu shughuli pia ilikuwa ishakaribia kuisha. So kinachoendelea mtandaoni sasa ni hilo. Sasa leo Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuja kuandika hichi ambacho pia na chenyewe kwenye comment kimekuja kuhusishanisha kile ambacho kipo mtandaoni kuhusu yeye na Harmonize. Kajala ameposti picha mtoto wake Paula akiwa ana smile ama anafurahi na kuandika caption fupi ambayo inasomeka: kuna muda maisha, kuna vitu unaweza ukawa unasikia umeongelewa wewe au mtu wako wa karibu, vinakwaza, vinaumiza, unakuwa unajihisi, unakuwa una jinsi, unabaki unaangalia tu. Ila sisi binadamu tuna roho mbaya sana na tupo kwa ajili ya kukosesha wenzetu raha. Naumia sana na mambo yanayoendelea mitandaoni, ila sina cha kufanya. Kama ndio kinawapa raha, basi Mungu awasimamie kwa kweli. Kisha akaweka emoji tatu za mtu mwenye huzuni, alafu akaweka hashtag ya temporary post, kwa maana kwamba hii post baadaye itakuja kuondolewa. Umeona, hicho ndicho ambacho amekiandika Kajala kwenye ukurasa wake wa Instagram kufuatia yale ambayo yanaendelea. So ukiona hapa Kajala anaonesha anaumizwa ama kuchukizwa na mambo yoyote yale ambayo yanaendelea mtandaoni ambayo sio. Na moja ya jambo ambalo liko kwa ukubwa ni la yeye pamoja na Harmonize.